Kwingineko, mtazamaji, kambi ya wakimbizi ya Kakuma ni makazi ya zaidi ya watu 200,000 ambao wamekimbia migogoro kutoka nchi kama vile Sudan Kusini, Somalia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa maelfu ya wanawake na wasichana wanaoishi katika kambi hiyo wanakabiliwa na hatari kubwa ya unyanyasaji wa kijinsia. Licha ya hayo, wasichana kama Doris Aleng kutoka Sudan Kusini na Rachel Pendano kutoka DRC wanapata ujasiri na uwezeshaji kupitia michezo kama vile taekwondo na mpira wa vikapu kuwawezesha kukabiliana na changamoto za unyanyasaji ama dhulma za kijinsia. Mwanahabari wetu Levis Musumba alizuru kambi ya Kakuma na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kila asubuhi, Doris Aleng, kijana mkimbizi wa Sudan Kusini, anaamka kwenye uwanja wa mipira wa vikapu. Mdundo wa mpira wa vikapu unavuma, unachochea ndoto yake ya kuwakilisha nchi yake kwenye jukwaa la kimataifa.
Mostly na watchingi nini women basketball player NBA. Kuna huyu player anaitwa Angel Reese, huwa anapenda game yake tu, naipendanga game yake na mwatchingi sana, so hapo Mungu akinisaidia naweza fika huko.
Safari yake ilianza mwaka wa 2007 wakati familia yake ilikimbilia Kakuma.
Tunajua sisi ni madem na basketball hapo inatukeepingi busy. Mostly ukienda community, wasichana wengi kabisa wako na mimba just because wanasikianga tu story na sports doesn't belong to girls.
Tangu wakati huo, mpira wa vikapu umekuwa zaidi ya mchezo tu, njia yake ya ustahimilivu.
She can peer coach very well, and that's how come I could notice her just from the word go.
Kila siku maisha ya wanawake na wasichana ambao ni asilimia 70 ya wakazi wa kambi hii yamezunguka na tishio la unyanyasaji wa kijinsia.
Story na drugs tu, mimba, hii kujinvolve tu kwa hizi vitu mbaya mbaya yote, huwa sikuange hapo cause nakuanga busy code. Mimi na hizo vitu hapana.
Katika mazingira haya, Doris na wachezaji wenzake wamepata afueni kwenye uwanja wa mipira wa vikapu. Kilichoanza kwa wasichana wachache kama mzaha, sasa kimekuwa jumuiya ya 17, changamoto za kanuni za kitamaduni na kujenga nafasi salama ambapo wanaweza kupata nguvu na ujasiri.
They can feel that sense of belonging, they can build that community, and especially when they've experienced themselves sexual and gender-based violence, that's a place where they can feel safe, belong, and enjoy themselves.
Taekwondo inatoa uwezeshaji sawa kwa Rael Mapendo, mkimbizi kutoka nchi ya DRC. Anajizoeza kujilinda yeye na dada zake wadogo kutokana na hatari za uwaki. Kwake, taekwondo siyo tu njia ya kujilinda, lakini njia ya kurudisha nguvu zake.
Nikifanya taekwondo, nikipractice, nikitembea kwa barabara najisikia niko safe, hakuna mwenye anaweza nichokoza.
Round kick, eh? Ili kukabiliana na hitaji la dharura la kupambana na unyanyasaji wa kijinsia huko Kakuma, mradi wa michezo kwa ajili ya ulinzi ulizinduliwa mwaka wa 2020 kwa ufadhili wa UNFPA na wakfu wa Olympic Refugee.
Taekwondo imenifunza usikubali kunyanyasika na usikubali haki yako kudhulumiwa wakati wewe mwenyewe una nguvu ya kujitetea.
Asilimia 76 ya vijana katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma wamepewa mafunzo kuhusu haki za kijinsia, afya ya uzazi na kupata maeneo salama.
So they get stronger, and that allows them to have a conversation about some of these issues. Stand up for themselves. Huh?
Kwa Doris, Rael na wengine wengi, michezo haitoi nguvu za kimwili tu, bali hisia ya kuwa mtu, kusudi na maono ya wakati ujao angavu. Levis Msumba, KTN.